Watu wangu, kama K kama D, kama kawa kama kawa kama dawa. Bro, sister, kwa maana huyu dem amesema ni nini? Huyu dem amesema ni mtag, nitamtag kwa historia ya dem. Kwa dem pale Facebook, hata nisome. Amesema hivi: "Hello guys, naomba usaidizi. Waiguru wangu amenikataza nisifue nguo zangu na mashini yake. Akaniambia mashini yake si za nguo zangu. Mashine si za nguo zangu za kufua. Nitumie mkono. Amenikelelesha, yani amenikera, amenikera ya, amenikera." Hivyo ndio amesema amenikera. So guys, nifanye aje? Nitoroke ama tena sikia, nitoroke ama unapo hivyo tu, shika word, nitoroke ama. Ina maana ashika kwa akili yake anataka kutoroka. Nitoroke ama hiyo ndio anataka sasa wase pale Facebook wakuje wamboost. Sasa sikiza, Facebook iko na nini? Ma comments, yani views za wase sometimes wanga either positive ama negative. Kitu kama hiyo unashika. Akaendelea, hata kwanza nikuje sijai kula, sikulangi na nimepatiwa hapa indomie moja na mabosi wametoka wameenda kula nje. Wanga tunapika. Wanga no. Wanga hatupiki, wanga tunabuy chakula nje so that wakirudi wanalala tu. Na hapa hivi nimepata indomie moja ni kule. Jamani, naomba usaidizi. Wewe huyu dem ya kwanza ashia kwa akili yake kuna watu wanakimbia. Manze jo, tulisema Kemboi, Kemboi na reason. Ayo Kemboi tuna Kemboi. Why? Una Kemboi na Kemboi unaenda wapi? Kemboi na reason. Alafu pia makemboi wako pale hivyo nje. Kemboi si mbaya ama siko against Ukemboi, lakini hii kitu imekuwa too much. Kila mtu anataka Kemboi, everybody anataka Kemboi, everybody. Hautaingia pale, hautaingia mahali usome comment pahali upate dem anasema that nimerelax, kuna kazi hapa hivi mwingine akuja afanye. No, iko tu Kemboi. Itafika mahali these guys wataona hapana, Kenyans are too much. Kenyans ladies are too much. Acha tufanye nini? Wala tufunge Wakenya wasikuje. Na hivyo ndio mtaribia Wakenya wengine. Turudi tuko kweli. Mtaribia wewe wenye kuna passport. Kuna madini pale hivyo nje wanateseka pia, wanataka kuja kazi. Mtawaribia. Acha kama ni Kemboi, wewe cheza game yako kivyako. Cheza tu game yako, ulio ulifika hapo ni sawa. Stop recruiting other people waingie kwa event yako. Some are just naive. They don't know anything about Ukemboi. Kama unataka kuja kazi yake tu mzuri, anaenda kuja huku. Kitu kwanza udemu. Kama ni manguo, ulifua kwa za kitambo. Ulifua manguo kwa za kitambo kwa mtoto. Ulifulia za nyanya yako, za babu yako, za mama, za baba, za uncles na zako pia. Ulifua unafua na mkono. Au unafua na mashini. Hii mashini is just advantage to make your work easy, right? Ya pili ni manguo zako, hizi manguo zako, hizi manguo zako. Wewe mwenyewe unazivaa. Mbona unazivua na mkono wako? Manguo za watu ndani si hata si mob. Si ndio? Maybe most wanavangele my uniform, right? Na hata pesa ya kampuni pia. Tuko na ma uniform na pia tuko pia manguo za nyumbani. Lakini hatufuliwi sometimes. Ama ukifua kufua unafua uniform pekee. Na manguo zako haufui, unajifulia manguo zako. Haufui uniform pekee unajifulia. Ama sometimes wanafua manguo chafu, inabidi ujifulie. Sisi wanaume tunafua. Tujaiteta ati unaona kukimbia. Kwanza kukimbia mwanaume utakimbia wapi? Unakimbia wapi? Unakimbia, unaenda. Kwanza huko nje ni tough hata kushinda hapa. Huko nje ni ngumu man. Huko nje kama hii ndio swali umeuliza. If hii ndio swali umeuliza hapa hivi, utabado kukimbia. Swali gani utakaa mnazo hapa? Ah, guys nisaidieni, ule mshika kadamani limit anisaidie. Oh, guys nisaidieni, ule dem nilimchukua, amekuwa snake, girls are snake, girls are snake, girls are traitors. Unaona hivyo ndivyo utakuja na hapa hivi kwa social media kukwambia hapa tukusaidie tena hapa after umeshakusana na ule demu wako huko. Tulia hapo kwa nyumba wewe. Tulia kwa nyumba ufanye kazi. Haya, hapo kwa chakula. Chakula naye kwanza ina depend uligamu kwa for how long umekuwa kwa nyumba. Je, na before ulikuwa unakula ama uko unakula? Si ndivyo? Kama ulikuwa unakula, there's something ili happen kwa hapa process ya wewe kukaa na madam hapa hivi. Kwanza in fact kuna wengi wanapitia area wewe. Wengi wanapitia mingi zaidi. Wewe yako ni minor. People are going through major issues. Major issues. Trust me. Hiyo ni minor. Hiyo ni minor ndogo sana. Tulia pale ufanye kazi. Kama ni food, watu wao basi unawapikianga. Hapo hapo manzi. Chukua yako udish. Wakubringa hiyo ndio moja. Hiyo ndio itakuwa ni kama refreshment kwako. Hiyo ushakula na kile chakula kingine. Lazima ujipakulie manzi. Hiyo ndio refreshment kwako. Na.
Na pia kama kuna pia nafasi pia ukienda pale supermarket pale hivyo. Ukienda supermarket pale hivyo, kama kwa driver wako na uone unafanya peke yako shopping. Wai semolina mbili hapo, wai semolina mbili. Wa mchele yako ukijifishia tu ama uongea na driver. Ama driver unaongea nao, mpe 250 bob tu. Ni driver, wewe nilete rice. Nilete rice semolina semolina. Shika hii ama security yako hapo hivyo. Nilete semolina na nilete rice. Shika hii. Kama wadosi wako, unapika mazao unakula unaweka. Ujua kuishi. As a Kenyan lady ama as a Kenyan, you have to be smart from brains. From brains kila mahali. Tuache tu kukimbia social media kuongea. Kuongea tu. Unajua sometimes hapa hivi social media, unapata mtu ameamka na comment yake. Hey, kwenda huko, kwenda huko. Hajafikiria hata ni nini anakuambia. Anasema kwenda huko, kwenda wapi? Tuache sana kukimbilia mdomo ama kutype sana more than let's first reason first. Hata watu tutumie akili kabla tujafanya shughuli zingine watu wetu. So dem, kama ni hivyo chukua mdosi wako kama ukuli. Kuwa kwa ile nyumba ya kuli pia ni tafash. Chukua mdosi wako, mwambie madam, hivi na hivi na hivi. Sisi kula sisi nini? Sisi kabla kukula. Na kama ni kampuni ilikuleta, enda kwa kampuni waambie ni aje, ile nyumba hapana, ubadilishwe. Si ndio? Lakini huu dem mostly the main issue yake ilikuwa ni madam, nataka kutoroka. Hiyo ndio main issue ya dem. Hata nyinyi mliona hapo juu tu. Amekimbia kusema kitu hata kabla amalize statement. Nataka kutoroka. Unaenda wapi? Nitoroke ama? Nitoroke ama? Ina maana mentality now, huyu dem ako mentality, ako ashakuwa mentality ile ameweka ile kitu kwa Kemboi kwa akili. Ni Kemboi ama? Seriously? Mimi sitakwambia mingi manzi. Yangu ni tu manzi. Kufua si lazima ufue na mashini. Unaweza manguo zao, unaweza changanya manguo zao kama wako, ubaki na moja mbili ufue kama wakati wako. Juu si lazima ufue na mashini. Ya pili ni kama ni kula, ongea na mdosi wako. Jo, huwezi niambia from the first day uje kula. Hiyo hakuna hiyo. Maybe imeanza hapa karibuni na there's reason behind that. Si ndio? Ya tatu ni kama unaona wanakula, ongea na security vile vile unaongea na security ama driver akuletee hizo vitu ufiche hapo ujipikiange. Wewe bora unapata mshahara wako. Hizo zingine wasahau. Pata mshahara wako, umekula indomie. Hiyo indomie weka vizuri, weka vizuri. Hiyo siku itakuwa mingi, unachapanisha mara packet tatu, unakula sasa unaweka kama lunch healthy. Yeah, na life inaendelea manze. Hapa Gulf kila mtu anasuffer. No, hapa kila mtu anasuffer. Iko ni kazi kwa makampuni, iko ni kazi wapi kwa nyumba ama wapi. There's nothing here kwa silver plate. There's no something like hapa hivi hiyo. Kila mtu manze anasuffer, kila mtu anajaribu where she can. Kila mtu ako na where he or she can. Kila mtu ako na challenges anapitia kwa makampuni. Si hadi sometimes unaenda kazini. Una sign. Supervisor kuongeleshi, trust me. Unaweza pesa supervisor radio call unapata shika hiyo radio. Anakuambia weka hapo. Akuongeleshi. Sema leo as long as mshahara umeingia mwisho wa mwezi, I don't care. Hivyo tu. As long as unalipwa. Unapelekwa transport kwenda na kurudi. Chakula na uniform, jifanyie madam sometimes, si ndio? Watu wetu kama kawaida, to the next video. Na trust me guys, stories za Gulf zinakaa mingi. Alafu nikaambia segment nyingine na come. Yaani manze, just continue following me up. Pale hivyo pia YouTube manze, subscribe manze. Ndio niko na content amazing na come. Niko na content amazing manze na come manze. Nawaambia watu wetu, hapa kuna kuboeka. Hii wifi ya Mwarabu, tumieni vizuri. Hii wifi ya Mwarabu, tumieni vizuri, si ndio? Anyway, big up and cheers to the next video.